Time again, BugaboTV. Mimi naitwa Mjuja Alamo Kirma Kiar Boy. Shout out kwa everybody ambaye anatazama kupitia social media zote za kijamii. Hapa nazungumzia YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, andika BugaboTV. I got like today nimekutana na my brother all the way from R City A Town, Ola City Finest, Bruce Africa, Wagwan.
Man, bless I, bless I.
Ushindi mwingi sana.
Hawa hapa.
Gang gang nyingi sana mzee wangu.
Umewaleta, unaona wenyewe.
Hii ni lebo hapo.
Hamna gang gang, unajua.
Au sio? Namuona mwanangu Bantu laki hapo.
Yeah man. Bantu laki pale, msanii wetu hapo hivi, net pale, everybody's here.
Bwana, ukiwa A-Town, cha kwanza ukifika A-Town out of kwamba ni nyumbani, huwa unajifeel nini? Kitu gani special ambacho kipo A-Town hakipo sehemu nyingine yoyote?
Kwanza hali ya hewa unajua tofauti pia, maisha huko jinsi watu wanavyoishi, afu pia ni nyumbani, unajua home sweet home, unajua mara zote najisikia vizuri kuwepo nyumbani. Yeah man.
Bwana, Bruce Africa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana na wadada. Kwa sababu anagusa mioyo ya watu. Hivi kwa mwezi unaweza ukapata DM kama ngapi?
Sasa ni ugomvi unatafuta na la mama.
Na mama. Bwana, hebu tuzungumze inspiration ya wewe kuweza kujua kuandika mziki mzuri wa mapenzi inatokea?
Kikubwa ni maisha ambayo naishi mimi na maisha ambayo watu wengine wanaishi ambao naona. Kwa uandishi wangu mara nyingi ni stories ambazo naziona na stories ambazo zinanitokea pia. Kwa mimi naimba maisha yetu ya kila siku, ndio maana watu wanakuwa connected na. Yeah man.
Nice one. Anaimba maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo ameumbiwa mapenzi. Bruce, una mtoto, yule mtoto ni msanii, anataka kuja kuwa msanii au vipi? Maana kuona kwenye challenge zako nyingi sana uko naye sana.
Mtoto wangu mdogo sana, unajua siwezi kusema anakuja kuwa msanii au la. Hiyo itakuwa yeye atachagua mwenyewe. Sasa unajua niseme labda awe msanii kumbe mtoto wangu nani ni rais. Unajua? Ngoja simu nyingi zinaita, unajua? Yeah, like wewe akija kwenye njia ya muziki I'll make sure kila kitu kinakuwa sawa, lakini huu sio muda wa kumchagulia, atachagua mwenyewe.
Bwana, 2025 hii hapa ya kibabe sana. Hebu niambie mipango yako, plan zako za 2025 zimekaje?
Kwanza Friday tunachia ngoma tarehe 31, hiyo ni hit, siongee mara mbili. Hiyo ni hit, hit la mapenzi tutaishi nalo hii mwezi wa February na miaka yote.
Hiyo ni
Kwa hiyo ni maumivu yenyewe, watu msubirie.
ni maumivu.
Yeah, yes sir.
Ni maumivu. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye new generation ambao wanafanya vizuri sana. Ukizungumzia new generation ya wakina Jay Melody, wakina Kusa, wakina Treza.
Yeah, man.
Hebu niambie, watu wanasema ili generation ikue zaidi lazima kuwe na zile competition, mabifu mabifu fulani hivi. Ndio maana sasa hivi unakuta unasikia kwamba Marioo apatani labda na Jay Melody. Wewe unaona kwamba mabifu ndio yanaweza kasababisha mziki ukue?
Utakuwa lakini beef likiisha na tunaisha. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwenye kufanya muziki mzuri mara zote. Hiyo mabeef pia kuna namna inaweza kuwa inaongeza chachu kwenye game, lakini kwangu mimi naamini sana kwenye kufanya muziki mzuri.
Wale wanao ambao ulikuwa nao enzi zile kwa baba mzima CBO Christian Bella. Hebu niambie mawasiliano yako vizuri?
Nabonga nao.
Sio kinyonge.
Yeah. Mimi ni rasta. Yeah man.
Hauhifadhi kitu moyoni.
Kwani kuna nini ya kuhifadhi wenyewe? Mimi nabonga na kila mtu, namaanisha hivyo. Yeah, kwa tuko coach.
Katika ngoma zako zote, hiyo ndo ngoma yako ambayo imefanya vizuri kutoka kwa ngoma zote worldwide.
Yeah, worldwide, yeah.
Mtu akikutana na wewe akikwambia, oh, umefanana na Coldebero, what do you feel? Unajisikiaga vipi?
Macho ya kila mtu anaona, lakini mimi ni mimi. Wewe unaona? Wewe unaona Korodebelo hapo na maana. Unaona mjomba.
Yaani anakuwaga macho kwenye video.
Hamna. Kawaida ni kawaida, nakutana nazo mara nyingi, utafananishwa na huyu, utafananishwa na huyu, unajua. Kisha kuwa tu pale kila mtu ataongea lolote, kwa hiyo sio kitu kibaya pia.
Na mtu akikwambia wewe sio Mtanzania, haujisikii kama defamation fulani?
Hamna, yenyewe mimi hawa hapa tunaondoka nao.
Bwana, wanao hapa, hebu niambie hapa nani ni msanii namba moja mkali kutoa Bantu? Anaitwa nani mzee baba?
Oh, mimi naitwa Loy Naiza bro.
Nani?
Loy Naiza.
Loinizer.
Yeah, sure.
Bwana, wewe na Bruce Africa mmekutana vipi au mna mahusiano gani?
Tumetoka kutambulisha ngoma hapa. Yaani wasanii ambao tumeimba pamoja pia.
Ngoma inaitwa nini?
Tumetoka radio tumetoka kutambulisha ni project, ngoma inaitwa Tusahau.
Tusahau. Na Bruce Africa ni brother wa aina gani kwako?
Yeah, sure. Ni bro ambaye kama nilivyosema ni rasta, unajua marasta wao hawanaga ile Ya kukunja. Kwa hiyo ni bro ambaye ana brace, anaelewa harakati za madogo ambao tumebaki huku town, tunapambania kombe. Kwa hiyo yeye kachomoka pia ana support madogo wa nyumbani.
Aje kusnitch nyumbani.
Hapana, sijai kusikia hicho.
Bantu like my brother.
What up, what up, what up?
Naona upo na mzee baba Bruce Africa.
Yeah, niko na Bruce Africa kidogo, tukatoka kwenye harakati mbili tatu, tukapata call ya interview pamoja na msanii wetu hapa hivi.
Uwanja wa ndege.
Ehe, acha tu, acha tu. Kuna ndege zinauza bei rahisi pale, mje mchukue.
Unasema?
Kuna ndege zinauzwa milioni 3 na laki 7 pale.
Kuna ndege zinauzwa milioni 3.
Na laki 7 pale Kisongo, kwa tulikuwa tunaziangalia.
Sikia, tajiri, ndege ni milioni 3 tajiri. Injini yake ina manyoya ya ndege. Yani kikubwa ni kwamba tupo kila mahali, sawa? Airport tupo kama hivi, kwenye harakati za studio tupo, interview tupo, mwenyewe umetokea hapa tuko. Kwa tupo kila mahali kama wasanii.
Mwanao hajawahi kusnitch yani ametoka kabisa lakini bado still ni mwanao yani vile vile Bruce Africa.
Oh, since day one Bruce. Alafu Bruce ni kitambo, mara mwisho tulikutana naye mara mwisho ilikuwa ni kitambo kidogo. Now this time amekuja nyumbani, nikasema ah, unamnyakia hapa.
Au sio?
Yeah, so ni You always, you ndio ya kwangu fresh ya kwanza, lakini pia kuna hello.
Favorite song ya Bruce Africa?
Hello. Adamu shika mimi shika hapo. Ile ni mapacha.
Shaza sifa sasa.
Oh, hiyo ndio ya kwangu mimi naikubali, alafu inapiga nayo nyingine.
Ongezea tu bro.
We, bwana, hapa tulikuwa na Bruce Africa, finest wa A-Town Asiri.
Kuongezea tu bro. Tumetoka kutambulisha ngoma kwa hiyo mashabiki wa Bruce waende YouTube waandike Loinaiza tusahau, wataikuta hiyo ngoma bonge moja hit. Mashabiki wa Bruce kamsikie Bruce kapitaje. So my name is Loinaiza from Arusha, Tanzania. Hala one love.
Nakubali sana. Oh, my boy, I appreciate sana. Much respect for BugaboTV kupitia mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook, andika BugaboTV, usisahau kushare, kulike, kucomment. Behind the camera always my brother from another mother, engineer mkali kabisa, Selector the Don. Mimi naitwa Kilma Kiaru Boy Mjuja out.